Mabibi na mabwana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu kwenye uzinduzi wa kiwanda cha kuzalisha virutubishi. Karibuni mkae. Sanku Nutrient Premix Blending Factory ambapo umekizindua na sisi tumeshuhudia kwenye skrini yetu kubwa hapa, na pia jioni hii ya leo jukwaa za wazalishaji vyakula vyenye lishe, yani Millers for Nutrition Initiative, ambapo tutakuomba uzindue. Waheshimiwa mabibi na mabwana, tuanze shughuli yetu moja kwa moja kwa kumkaribisha katika jukwaa Dr. Ntuli Kapologwe ambaye ni mkurugenzi wa huduma za kinga, Wizara ya Afya. Tumpigie makofi aweze kutambua kiitifaki viongozi waliopo.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni rasmi wa shughuli hii, viongozi wote mliopo, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu lililopewa ni kufanya utambulisho wa wageni ambao wameweza kujumuika katika shughuli yetu ya leo. Kwa kuanzia kabisa, aliyopo kulia kwako ni Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu, mbunge na waziri wetu wa afya. Anayefuata ni Mheshimiwa Exaud Kigahe, mbunge, naibu waziri wa viwanda na biashara. Anayefuata ni Mheshimiwa Ummy Nderiananga, mbunge, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, anayefuata ni Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuna mheshimiwa wetu wa wilaya, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Saad Mtambule. Anayefuata ni mtendaji mkuu wa kampuni ya Sanku, ndugu Felix Brooks Church. Anayefuata ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya TechnoServe, ndugu Rizwani Yusufali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu kwamba shughuli hii ni mtambuka, inahusisha wizara mbalimbali. Tunafurahi kwamba tuna watumishi na wakurugenzi kutoka Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji na Wizara ya Viwanda na Biashara. Naomba tusimame wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumebahatika pia kupata wenzetu kutoka Jamhuri ya Watu wa Kenya, kutoka Wizara ya Afya pamoja na Shirika la Viwango pamoja na Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta. Naomba ndugu zetu kutoka Kenya. Asante. Tuna wenzetu kutoka chuo kinachohusika na masuala ya afya ya jamii kutoka Ethiopia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna wadau wetu wote ambao wanajihusisha na masuala ya lishe wakiongozwa na UNICEF, WFP, World Vision Against Hunger, IHI, World Vegetable na Nutrition International. Naomba tusimame. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna watumishi kutoka Sanku na TechnoServe na wenyewe wameweza kujumuika nasi hapa. Tunaomba tusimame. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna wasindikaji wakubwa, wadogo na wasindikaji wa kati. Tunaomba tusimame. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali. Tunaomba.
Jambo moja sana katika mataifa haya ni kujiuliza kuhusiana na jambo linaloitwa usalama wa chakula, a concept of food security, a concept of food security. Concept hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, inagawika kwenye mambo makubwa mawili. Kwanza ni upatikanaji wa chakula wenyewe, lakini jambo la pili ni usalama wa chakula kwa watu. Wakati Jiuliza masuala haya, Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya ametuthibitishia kwamba jambo hili ambalo linafanywa na wadau hapa liko salama sana kwa ustawi wa maisha yetu kama Watanzania. Na kwa mantiki hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wawekezaji ambao wanaweka uwekezaji wenye tija kubwa kwa taifa letu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Afrika ni bara lenye potentials nyingi na ambazo zinahitaji watu wenye brain kuweza kuziutilize na pengine kuweza kuziconvert ili angalau basi maisha ya Tanzania yaweze kwenda vizuri. Na kwa mantiki hiyo, jambo ambalo wenzetu wanaifanya, wanajaribu kuwekeza kwenye rasilimali watu ambao wanaweza kuja kuwa na tija leo, kesho na hata baadaye. Kwa hiyo pia katika hili tunaweza tukaongezea makofi kwa sababu wana mchango mkubwa. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa haraka haraka, kabla hujawekeza mradi wowote lazima ufanye evaluation ambayo unaweza ukafanya evaluation mara tatu, kwa maana kabla mradi, ndani ya mradi na baada ya mradi. Jambo ambalo unaweza ukapata majibu yake kwamba mradi huu unafaa. Unaweza pia ukatumia approach au vitu mbalimbali unaweza kufikisha huko. Moja, unaweza ukafanya kitu kinaitwa IRR, internal rate of return, ukapata majawabu mazuri ambayo yanaweza kukusaidia kujua huo mradi unaweza ukalipa ama mradi usiweze kulipa. Lakini unaweza pia kutumia net present value kwa maana NPV, pia ukafika moja kwa moja kujua. Na tatu, unaweza kutumia payback theory au payback model ambayo unaweza ukajua kwamba ni muda gani mradi huu unaweza ukawa na tija. Sasa kwa kuhitimisha tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wenzetu hawa ili wawe na mradi wenye tija ni muhimu sasa sisi kama wakuu wa mikoa tukawasupport kwa watoto wetu waweze pia kupata hiki ambacho kimechanganywa kwa maslahi mapana. Tukifanya namna hiyo, maana yake investment inaweza kuwa na maana kubwa, na tukifanya namna hiyo wenzetu pia wataendelea ili mradi wao uwe sustainable na approach yao ya uwekezaji iwe himilivu, kwa sababu kunakuwa kuna demand na supply ambayo inaweza kuwa iko kwenye ground ya market. Baada ya kusema hiyo, niwashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa neno lako la kisomi kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye Mchungaji Titus Kiame, katibu umoja wa makanisa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Mohamed Mhenga, Sheikh wilaya ya Kinondoni, na Sheikh Othman Mkambaku, naibu katibu mkuu wa kamati ya amani. Tunaomba tafadhali dua zenu na baraka zenu, shughuli hii na shughuli zote za viwanda ziende vyema, na tuwaombee pia viongozi wetu. Asanteni kwa uwepo wenu, nimeona ni muhimu kuwatambua pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa twende moja kwa moja kwake Felix Brooks Church, CEO wa Sanku. Tumpigie makofi mengi sana, amekuwa nasi katika maandalizi na sasa wakati umefika. Karibu sana Felix.
Your Excellency, Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa, the Prime Minister of the United Republic of Tanzania, all ministers and protocols observed, ladies and gentlemen, good afternoon. It's my great honor and excitement to officially have this day where we're finally launching a premix blending factory in Tanzania. It's been a long journey, over 10 years. This was an idea 10 years ago when I first arrived in Tanzania. In fact, I met with the government in 2013, met with President Kikwete in 2013, and at that point we weren't even a company yet, we didn't have any machines yet, but we had an idea. And I shared my idea with the president, and he challenged us to put a machine into every village, but he also challenged us to make these inputs local. The premix was always available offshore, but how can we make this premix here locally in Tanzania? So I'm proud that after 10 years, we have over 1,000 machines installed in over 1,000 towns, villages, and here in Dar es Salaam. And so over the last 10 years, that's what we've been doing, and we kept that promise. And so I'm very proud that we finally kept the second part of that promise, was to bring that key input of premix, the manufacturing of that, here to Tanzania, here to Dar es Salaam, here right behind us. This premix factory is for Tanzania. It's run by Tanzanians, for Tanzanian millers, for Tanzanian people. But it has the capacity to serve the entire region. And so we see this not only as a Tanzanian premix factory, but an East African premix factory.
So our goal was always to reach 100 million people before 2030. This premix factory has that capacity even more. And so as we scale throughout Tanzania, as we continue to scale throughout Kenya and soon to Ethiopia, we know they will have the highest quality nutrients, the most affordable nutrients on the front door of the millers throughout East Africa. So I'll finish with this as a thank you for coming, as a thank you for believing in the mission and supporting fortification throughout Tanzania, for coming and letting us collectively safeguard the health of our children, of our mothers, of the communities, and all of us becoming ambassadors of fortification. We can do it. It must be done. Thank you. God bless.
Hongera Felix, hii ni milestone kubwa. Naomba nimkaribishe Country Director TechnoServe Tanzania, Bi Tunsime Kiando. Naomba tumpige makofi anapopanda jukwani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, TechnoServe ni shirika lisilokuwa la kiserikali la kimataifa linalopambana na umaskini kwa kutumia suluhisho za kibiashara katika nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Katika kazi zetu tunaimarisha sekta binafsi kama vile tunafanya kazi na Sanku kupitia kuunganisha biashara na taarifa sahihi za kukuza mitaji na uchumi, na pia tunawasaidia wafanyabiashara kufikia vigezo vinavyokidhi vyanzo sahihi vya fedha na masoko. TechnoServe imekuwa ikifanya kazi Tanzania kwa zaidi ya miaka 30, na katika kipindi chote hicho imesaidia maelfu ya watu kuboresha miradi yao ya kibiashara na kujenga mustakabali bora wa maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi za TechnoServe zipo katika nyanja kuu tatu. Nyanja ya kwanza ni maendeleo ya ujasiriamali na biashara, ambapo tunafanya kazi na wajasiriamali na wafanyabiashara kwa kutoa usaidizi maalum wa kiufundi kulingana na aina ya biashara, mafunzo, ushauri na taarifa sahihi za kimasoko na vyanzo vya fedha. Sehemu ya pili ni kilimo, ambapo tunashirikiana na wakulima na wadau katika mnyororo mzima wa thamani kuboresha uzalishaji katika mazao na ufugaji, na tunawajengea uwezo wa kitaalamu na kuwaunganisha na taarifa sahihi na masoko yanayolipa. Eneo la tatu ni mifumo ya chakula, ambapo tunaimarisha mifumo ya chakula. Mradi huu wa Millers for Nutrition is among the project, ambapo tunaongeza usalama wa chakula, lishe na ustahimilivu wa afya kwa kushughulikia changamoto kama vile upotevu baada ya mavuno na usalama wa chakula. Pia tunafanya kazi katika ajenda kuu nne, Mheshimiwa mgeni rasmi. Ajenda ya kwanza ni biashara endelevu na zinazojali mazingira, ambapo tunasaidia biashara kutekeleza mazoea ya kilimo na biashara ambazo zinarejesha hali asili na kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa. Eneo la pili ni ajira kwa vijana, ambapo tunawezesha vijana kupata fursa za ajira na kuanzisha biashara zao kwa kuwajengea ujuzi na maarifa. Ajenda ya tatu ni teknolojia, ambapo tunatumia teknolojia kuboresha mafunzo, huduma za ushauri na uhusiano wa masoko. Na ajenda ya nne ni kuwawezesha wanawake kiuchumi. Tunapigania uwezeshaji wa kiuchumi kwa wanawake kwa kushughulikia vikwazo vyao, tunaimarisha uwezo wao wa kiuchumi huku tukiwashirikisha wanaume kama wadau muhimu na washiriki katika midia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa TechnoServe Tanzania inatekeleza miradi mitano katika maeneo ya lishe, usindikaji wa chakula, ujasiriamali, kilimo na uchumi wa buluu. Leo wataalamu wetu wataeleza zaidi kuhusu mradi wa lishe na urutubishaji wa chakula kupitia jukwaa hili la Millers for Nutrition. Na katika nyanda zote TechnoServe inafanya kazi kwa ukaribu na serikali kupitia wizara husika. Tunashukuru na tunathamini ushirikiano huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado tunahitaji sana mchango wa serikali katika kusukuma ajenda ya urutubishaji wa chakula na kupambana na utapiamlo. Tunaomba ushirikiano zaidi katika kuendeleza na kuimarisha juhudi hizi ili kwa pamoja tuweze kufikia malengo yetu na kupunguza udumavu na umaskini na kuboresha maisha na jamii zetu. Tumefurahi sana kujumuika nawe leo katika kuzindua jukwaa hili muhimu na kuzindua kiwanda hiki. Asante sana.
Asante.
Waziri Mkuu, naomba sasa nimkaribishe Rizwan Yusufali, Program Director, Ignite na Millers for Nutrition kwa neno lake, na kisha baada ya hapo Felix nikurejeshe uweze kutoa tuzo maalum kwa viongozi wetu wa serikali.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wote waziri, wageni rasmi, ninawasalimu. Naitwa Rizwan Yusufali, mkurugenzi wa program wa TechnoServe ya Millers for Nutrition, na ni heshima yangu kuwa hapa leo kuadhimisha uzinduzi wa mpango huu muhimu wa nchini Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nilizaliwa na kukulia Tanzania na nilipata lishe bora, malezi na elimu ambayo nina mengi ya kushukuru nchini Tanzania, wazazi wangu na Mungu. Ninaomba hili liwe kwa Watanzania wote. Naomba ruksa ya kukushirikisha maneno machache kwa Kiingereza ili wageni wetu kutoka mbali waweze kutufuatia. I would like to first begin by extending a very well-deserved congratulations to Sanku and the team, one of the program's strategic fortification partners, on the inauguration of their new premix facility. This achievement not only underscores Sanku's commitment to actively supporting industry to combat malnutrition in Tanzania, but also demonstrates the value of collaboration to achieve impact at scale. We commend the government for its pivotal role in setting the strong foundation for our efforts to enhance public health outcomes across the country. Food fortification is amongst the key interventions used successfully in many countries as part of a comprehensive nutrition program to address micronutrient deficiencies. It is cost-effective and, if done properly, highly effective and sustainable. The Millers for Nutrition initiative aims to engage and support local wheat, maize, and edible oil millers across 8 countries, including Tanzania. At the core of this mission, millers serve as our indispensable champions, driving forward our collective goal of ensuring increased consumer access to products fortified with essential vitamins and minerals. The Millers for Nutrition program further aims to channel the resources committed by our strategic fortification partners to provide food processors in Tanzania with support from the best-in-class global technical experts. We believe this will not only elevate the nutritional quality of food products, but also improve operational efficiencies and competitiveness of businesses. By the same token, it is important that we not only intensify our efforts, encourage and enable millers to fortify, but also recognize those who have made significant strides to lead by example. Today, you will see, we will celebrate 10 pioneering millers in Tanzania that have taken the measures that they have to improve product quality and have set commendable standards and served as an inspiration within the milling community. Again, this journey towards improved nutrition is a collective effort. We are grateful for the unwavering dedication from the milling sector, our partners, and our development organizations like UNICEF, GAIN, Nutrition International, WFP, Action Against Hunger, and many more that have also graced this occasion. Your Excellencies and distinguished guests, your presence here today solidifies the foundation of our ongoing food fortification efforts. The path ahead is ambitious, but with united dedication and effort, it is achievable. Together, we can secure a healthier future for Tanzania. Asanteni sana.
Mr. Rizwan, may I please request that you welcome your strategic partners, please, for a brief word?
Yes, we have two strategic fortification partners in the room, and with your permission, Chief Guest, may I request them to say a few words?
I think there are two in the room.
So I'll ask Mr. David Nolte from Mühlenchemie to come in and say a few words.
Makofi kwake David Nolte, Head of Operations Research and Development, East Africa.
Honorable Prime Minister Majaliwa, esteemed Ministers of Health and Industries and Trade, distinguished guests. Good afternoon.
And welcome to the launch of the Millers for Nutrition and the Sangu Premix Blending Facility in Tanzania. My name is David Nolte. I'm the head of operations of Stern Ingredients East Africa, which is the regional affiliate of Mühlen Chemie, who is the major flour strategic fortification partner for Millers for Nutrition. Today we gather with a shared vision and a common purpose to combat malnutrition in Tanzania. We are united in our belief that large-scale food fortification is the most effective strategy to ensure that every Tanzanian will get a nutritious food that is providing a healthy and productive life for them. However, implementing food fortification is not without its challenges. It's a complex endeavor that requires concerted efforts of multiple stakeholders, each bearing unique responsibilities. This is precisely why the Millers for Nutrition Initiative, with its collaborative approach to public-private partnership, is so valuable and promising. By working together, we can address these challenges and pave the way for a healthier future for all Tanzanians. Millers, as the producers of staple foods, hold a crucial role in this mission. They are the frontline implementers of food fortification and deserve our unwavering support and recognition. It is important to know, however, that they should not bear this responsibility alone. The success of large-scale food fortification depends on the combined effort of all sectors and all stakeholders. At Mühlen Chemie, we are proud to contribute and commit to the Millers for Nutrition Initiative. For over a century, we have been partners to the flour milling industry, dedicating our daily work and passion to support and give millers growth and success in their business. Our commitment is reflected in our technical know-how and expertise in fortification, which we make available locally through our affiliate Stern Ingredients East Africa, which is located in Nairobi. We are also dedicated to providing high-quality premix that meets the relevant standards, ensuring that the right amounts of micronutrients will reach the beneficiaries, which are the people of Tanzania and of East Africa. As we stand at the threshold of this significant initiative, I call upon each of you to bring forth your expertise and to work together, bridging the private and public sectors for the best practices in food fortification. The collaboration is essential, for without it, our efforts remain theoretical. Together we can turn theory into practice and practice into a positive change for the people of Tanzania. Thank you, and let us move forward with determination and unity to make our vision become reality.
May I also request Mr. Peter Wathigo, Business Development for Africa Region at DSM, to come and share a few words.
Makofi kwake Peter Wathigo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri mlioko hapa, standing on all protocols observed, wageni wetu, hamjamboni. Naomba tafadhali nizungumze kwa Kiingereza. Najua Kiswahili kule kwetu inakuwa shida kidogo. My name is Peter Wathigo, and I am representing DSM, which is part of the Millers for Nutrition as a partner. We are leading the partnership in the area of rice fortification. Waziri Mkuu, as you know, rice is actually becoming one of the most consumed foods. Tuseme kwa sasa as we are, I think rice ni namba 3 in every kitchen as we continue. So we must start looking at it in the area of fortification because it is also Becoming or already a staple food. So as DSM, we are actually leading in that partnership to see that rice is fortified. And although we are also suppliers of resources and technical help across all the three priority staple foods. This is edible oil fortification, wheat flour, and maize flour fortification. As DSM, we are quite honored to be here, and we are deeply committed to the Millers for Nutrition Initiative, and wholeheartedly believe that placing millers and miller associations at the heart of our efforts in this partnership is crucial to eliminating hidden hunger, which is a big, big issue in our area as we address micronutrient deficiencies. The core of success of this initiative is the development of a level playing field. From a DSM perspective, we recognize that all the stakeholders and millers attending this launch are committed to quality and compliant to large-scale food fortification, which is key for a true public health impact. In other words, each and everyone needs to make sure that we play our part to ensure that whatever we supply to our consumers, me as a fortificant supplier, need to make sure that my fortificants meet the standards that are set by the government of Tanzania, by the government of Kenya, by the government of Rwanda, by the government of Uganda, by the government of Ethiopia, to make sure that all the standards are met so that we give our consumers quality products. And that way, the fortification will actually meet the true public health impact. As a result, we feel very, very privileged to stand here today to celebrate Millers and Business for Impact, and also the way going forward, and also to congratulate Sanku for bringing fortificants closer to the people, because this is a milestone. It has been a big issue, and when it comes closer to the people, we shall have no reason to say that we are not fortifying or why the product is not available. It is right here in Tanzania, it is right here in East Africa. We are committed to working with all the stakeholders to ensure that Millers for Nutrition Initiative is successful in achieving its goals and improving the health and well-being of the population. Asanteni sana.
Asante Riz na Strategic Fortification Partners for your commitments. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nirudi sasa kwake Felix. Felix, let's proceed with the following. Mheshimiwa mgeni rasmi, Felix angependa kutoa tuzo hizi kwa viongozi wa serikali, na kwanza kwa makofi mengi sana tukianza nawe Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili kwako Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, pokea tuzo hii kama kiongozi kinara katika afya. Mheshimiwa Kigahe, tupo hapa katika kiwanda hiki kimezinduliwa, jisikie na fahari sana. Sasa tunaweza kufanya haya mambo hapa nchini Tanzania. Kwa niaba ya Mheshimiwa Jenista Mhagama, pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Ummy Hamis Nderiananga, Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Tupige makofi mengi sana. Asante sana Felix, thank you. Karibuni tukae. Na sasa meza imependeza na hizo tuzo hapo mbele yenu. Tukaribishe sasa neno kutoka kwake, kutoka UNICEF. Patrick Codjia, tafadhali, Chief Nutritionist. Makofi mabibi na mabwana.
Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania, all protocol observed, itifaki imezingatiwa. Habari za mchana. My name is Patrick Codjia, Head of Nutrition at UNICEF Tanzania, and also Chair of the Development Partners Group for Nutrition. It is a pleasure to be here today on behalf of Development Partners Group for Nutrition For the launch of the Nutrient Premix Blending Factory and Millers for Nutrition Portal. We see these two remarkable milestones in our collective efforts to combat malnutrition, especially micronutrient deficiency, but also to ensure a healthier future for children, adolescents, their parents, communities in Tanzania. It is important to highlight that these two initiatives are very good examples of food system transformation that will ensure that the Wananchi access nutritious food and diets. Let me start by congratulating the Honorable Prime Minister for your leadership and commitment to improve nutrition services and tackling all forms of malnutrition in the country. I commend the government of Tanzania for prioritizing nutrition, which is essential for child growth, human capital development, and economic prosperity. Establishing the Nutrient Premix Blending Factory and collaborating with the Millers for Nutrition Coalition to scale up food fortification is a key pillar of the National Multi-Sectoral Nutrition Action Plan number 2. Proper nutrition, as we know, is a right for every child, every human being, in fact. Malnutrition is a persistent challenge threatening lives and hindering nations' progress. This launch comes at a time when Tanzania is strengthening its response to the triple burden of malnutrition, which includes undernutrition, micronutrient deficiencies, and increasing rates of obesity and overweight, especially among young children, adolescents, and women. Fortifying staple food with essential vitamins and minerals is crucial for combating micronutrient deficiencies. The Millers for Nutrition Coalition exemplified the power of partnership, aligning perfectly with the DPGN goals and values. It showcased what can be achieved when government, private sectors partners, NGOs, and community unite with a shared
Wanatupigia simu mara kwa mara kuhusu swala hili. Wamenitembelea mimi ofisini kama zaidi ya mara tatu. Na kwa pamoja tutajenga Tanzania nzuri kwa ajili ya nutrition ya watu wetu wa sasa na vizazi vijavyo. Asanteni kwa kusikiliza.
Nasi tunashukuru sana ndugu Laizer, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mabibi na Mabwana, na sasa tusikilize viongozi wetu katika meza kuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nianze naye Mheshimiwa Ummy Khamis Nderiananga, Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kwa neno lake. Mabibi na mabwana, makofi mengi sana tunapomkaribisha. Na yupo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa pamoja na viongozi wote wa meza kuu, napenda nitumie fursa hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa leo tukiwa na afya njema. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu nichukue nafasi hii kwanza kabisa kukupongeza kwa dhati ya moyo wangu kwa tukio hili. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe mwenyewe sisi tunakufahamu, umekuwa miongoni mwa wadau wakubwa sana wa masuala ya lishe nchini kwetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umekuwa ukiongoza vikao mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitupa maagizo kuhusu eneo hili la lishe. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo jambo hili ni la kwako, liko nyumbani kwako, hongera sana. Lakini nimeguswa na kuvutiwa na namna ambavyo Sanku wametambua mchango wako Mheshimiwa Waziri Mkuu na kukupa tuzo. Asanteni Sanku, hongereni pia kwa uwekezaji mkubwa mliofanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi yako ya Waziri Mkuu chini ya Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Jenista Mhagama, tutaendelea kuratibu serikali katika wizara za kisekta kuhakikisha kwamba swala hili la lishe tunaendelea kulipa msukumo, na kama unavyotambua Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi yako chini ya wizara yetu inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama, sisi ndio waratibu wa vuguvugu la lishe la kidunia, yaani Scaling Up Nutrition Movement. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kukusaidia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi pia ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu ndio waratibu wa mpango jumuishi wa pili wa kitaifa wa lishe, Yaani the Second National Multisectoral Nutrition Action Plan. Ndani ya mpango huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa tukiratibu masuala ya lishe na tumekuwa tukitilia mkazo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi niwahakikishie wadau hawa kupitia ofisi yetu chini ya Mheshimiwa Waziri Jenista tutaendelea kuratibu, lakini niendelee kumpongeza pia Mheshimiwa Waziri wa Afya wa jina wangu Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kuendelea kuwa champion, lakini na kubwa zaidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kubeba ajenda ya lishe kidunia na kuibeba katika taifa letu. Tunaona matokeo makubwa na mazuri. Asanteni sana Sanku, asante Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Naomba sasa nikuite Mheshimiwa Exaud Kigahe, Naibu Waziri Viwanda na Biashara. Makofi kwake mabibi na mabwana. Huu ni mfano halisi wa Tanzania ya viwanda na Made in Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu, wageni waalikwa, wanahabari, wadau wote wa chakula na lishe, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya waziri wa viwanda na biashara Daktari Ashatu Kijaji, napenda kuchukua nafasi hii kushukuru sana wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kutenga muda wako kuja kuungana nasi katika kutuzindulia kiwanda hiki chenye mitambo ya kuchanganya virutubishi na tovuti ya wasindikaji wa chakula hususani unga unaotokana na nafaka na mafuta ya chakula kwa ajili ya kuboresha tasnia ya chakula na lishe Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, ushirikiano wako leo hii utawachochea wenye viwanda vya kusindika vyakula na wazalishaji hapa nchini. Aidha, kwa upande wa wananchi ambao ni watumiaji wa chakula kilichoongezwa virutubisho, watajua umuhimu wa kutumia chakula hicho ambacho ni muhimu kwa ajili ya lishe na afya zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu mpendwa kuwa teknolojia hizi zipo za kutosha hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali pamoja na wadau mbalimbali tumeendelea kuwasaidia wazalishaji wadogo ili nao waongeze virutubishi kwenye chakula. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Shirika la Viwango Tanzania TBS tumeendelea kusimamia ubora na usalama wa chakula na kuhakikisha kuwa vyakula vyote vinavyoingizwa nchini kutoka nje ya nchi na hadi hapa nchini. Tumekamilisha uandaji wa kanuni za uongezaji virutubishi kwenye chakula ili tuendane na mabadiliko na mahitaji ya sasa kwenye sekta ya chakula na lishe. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ninayo furaha kubwa kujulisha kuwa kiu ya wadau mbalimbali wa chakula na lishe na matamanio ya kuwa na kiwanda cha kutengeneza virutubishi mchanganyiko imefanikiwa, na pia kuwa na jukwaa la pamoja la wasindikaji wa chakula kwa lengo la kusaidia tasnia hii ya chakula na lishe. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukwaa hili litawakutanisha wasindikaji wengi wa chakula kwa ajili ya kushirikiana na kujadiliana jinsi ya kutatua changamoto wanazokutana nazo, kuwakutanisha na wadau mbalimbali yakiwemo mashirika ya maendeleo na kupeana fursa za biashara katika maeneo mbalimbali hapa nchini, Afrika na duniani kote. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikushukuru tena kwa kuja kuungana nasi katika furaha hii ya uzinduzi wa kiwanda hiki cha kwanza cha kutengeneza na kusambaza virutubishi pamoja na kuanza rasmi kutumika kwa tovuti ya wasindikaji wa vyakula vilivyoongezwa virutubishi. Niahidi kuwa Wizara ya Viwanda na Biashara ipo tayari kupokea maelekezo yako ili tuweze kuimarisha utekelezaji zaidi katika masuala ya chakula na lishe kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.
Wasilisho bora kabisa Mheshimiwa Exaud Kigahe. Mheshimiwa mgeni rasmi, na sasa ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Waziri wa Afya, tusikie neno lake, naye atakuwa na vipengele ambavyo namkumbusha tu hivi sasa kabla ya kumkaribisha mkuu kuzungumza, naomba tumuongoze katika ile video na utoaji wa vile vyeti. Karibu sana. Makofi mabibi na mabwana. Waziri wetu wa Afya.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri wote, meza kuu, wadau mliopo hapa, pamoja na wageni wetu kutoka Kenya, Ethiopia, Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kumshukuru Mungu, tunakushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kutuzindulia kiwanda hiki cha kutengeneza virutubishi vya vyakula pamoja na tovuti ya wasindikaji wa vyakula. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafahamu ulikuwa Dodoma katika majukumu ya kitaifa, lakini kwa sababu ya uchapakazi wako, utashi wako na jinsi ulivyoweka kipaumbele katika suala hili la lishe, umeona bado uje kutimiza jambo hili. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na umetoka moja kwa moja Dodoma, hukupita nyumbani, umetoka airport umekuja moja kwa moja hapa. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda na kukuwezesha kusaidia Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nami naungana na wenzangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kukushukuru sana kwa jinsi unavyotuongoza vyema katika utekelezaji wa mikakati mbalimbali ya serikali ya kuboresha hali za lishe kwa Watanzania, hususan wanawake wa umri wa kuzaa, watoto wa umri wa chini ya miaka 5 pamoja na vijana rika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme tu kwa ufupi kwamba bado nchi yetu inakabiliwa na tatizo la utapiamlo ambalo ni hatari kubwa katika kujenga rasilimali watu yenye tija kwa ukuaji wa uchumi wa kaya moja moja, jamii na taifa kwa ujumla. Tukiangalia takwimu zetu ambazo tumezitoa mwaka jana, Tanzania Demographic and Health Survey 2022 ambazo tulizindua Novemba mwaka jana, zinaonyesha kwamba katika kila watoto 10 wenye umri wa chini ya miaka 5, watoto 3 nchini Tanzania wana tatizo la udumavu. Na tukiangalia tunazungumzia zaidi ya watoto milioni 3. Lakini pia takwimu zinaonyesha watoto 59 kati ya watoto 100 wenye umri wa chini ya miaka 5 wana tatizo la upungufu wa damu, anemia, na vile vile watoto 30 kati ya watoto 100 wana ukosefu wa vitamini A. Lakini tumeangalia pia suala la kina mama wa umri wa kuzaa miaka 15 hadi miaka 49. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 37 ya wanawake wa umri wa kuzaa nchini Tanzania wana tatizo la upungufu wa damu. Kwa hiyo katika kila wanawake 100, 37 wana tatizo la upungufu wa damu. Lakini ukiangalia tatizo la upungufu wa damu kwa wanawake wajawazito, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli hali sio nzuri, ni asilimia 56. Kwa hiyo kubwa ambalo tunalifurahia leo kwamba suala hili la kuongeza virutubishi vya chakula ni moja ya mikakati inayotekelezwa na serikali katika kuboresha hali ya lishe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeangalia bidhaa au vyakula ambavyo vinaliwa sana na Watanzania. Baada ya kuona hivyo, tumeweka kanuni kwa kushirikiana na wenzetu wa viwanda na biashara kwamba angalau unga wa mahindi lazima uongezwe virutubisho, unga wa ngano, mafuta ya kula, lakini pia na chumvi. Kwa hiyo hizo ndio bidhaa 4 ambazo kisheria nchini Tanzania zinapaswa kuongezwa virutubishi. Na changamoto ya ukosefu wa virutubishi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vinajulikana, ikiwemo kuzaliwa kwa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Na nilikuwa naangalia takwimu za nchini kwetu, tuko nchi ya tatu kwa kuwa na kiwango kikubwa cha watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, tukitanguliwa na Algeria na Ethiopia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo unachokifanya hapa kwa kweli tunawenda pia kutatua changamoto hii ya watoto kuzaliwa na vichwa vikubwa na mgongo wazi. Lakini pia tunaenda kupunguza vifo vya watoto hususan wenye umri wa chini ya miaka 5, na tunakwenda pia kupunguza vifo vya kina mama wajawazito. Na katika mwongozo wetu, baada ya kuona changamoto za lishe, kwa hiyo virutubishi vinavyoongezwa kwanza ni folic acid ambayo inaisaidia katika masuala ya brain functions pamoja na nerve cells health, lakini B12, B12 ambapo pia inasaidia katika masuala ya body blood na masuala mengine, lakini tunaongeza na zinki ambayo inasaidia kinga ya mwili na metabolism katika ukuaji au katika functionality, lakini tunaongeza pia na iron kwa ajili ya kuongeza damu na kinga ya mwili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimemwona Bwana Peter Wathingo kakaangu anasema Fikirie kuhusu mchele, hilo ni jambo ambalo tutalichukua kama sekta, kama serikali kulifanyia kazi. Lakini niseme sisi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukushukuru wewe na tumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwaka jana katika bajeti ya Wizara ya Afya tuliweza kununua vinu 300 na tukavisambaza katika halmashauri mbalimbali ili waweze kuongeza virutubishi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeviona pale. Na bajeti yetu ya mwaka 24/25 tumetenga bilioni 1, si fedha nyingi, lakini naamini kabisa kwa sababu kuna kiwanda hiki na Mheshimiwa Waziri Mkuu umenipa maelekezo, lazima tukuunge mkono, tutaangalia jinsi ya kuongeza fedha ili kununua mashine nyingi zaidi ili kuwezesha hawa wazalishaji wadogo wa chakula waweze kununua mashine hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme jambo moja kwa sababu uko hapa. Kuna suala kidogo maneno maneno kwamba serikali inataka kuifuta TFNC, Tanzania Food and Nutrition Center. Ndugu zangu, naomba niseme mbele ya mkuu wangu, kilichofanyika hakihusiani kabisa. Suala la lishe bado litaendelea kuwa kipaumbele cha juu cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kilikofanyika ni legal status tu, lakini tunapambana na ukimwi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vizuri kwa kupitia mpango wa taifa wa ukimwi. Tunapambana na malaria vizuri tu kwa kupitia mpango wa taifa wa malaria. Tunapambana na kifua kikuu vizuri tu kwa kutumia mpango wa taifa wa kutokomeza kifua kikuu. Kwa hiyo niwatoe hofu wadau wetu, tunaomba sana tuendelee kuiunga mkono serikali. Suala la lishe litaendelea kuwa suala la kipaumbele cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na uwepo wa waziri mkuu wangu hapa leo ni kielelezo tosha kwamba lishe ni suala la kipaumbele kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama haitoshi, tupo wizara tatu leo hapa. Tunayo ofisi ya Waziri Mkuu, tunayo ofisi Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Bashe naye ameniambia nilitaka nije, lakini naomba nifikishie salamu zangu kwa Sanku kwamba tuko pamoja sisi kama Wizara ya Kilimo tutaendelea kuunga mkono, na ameniambia kabisa atahakikisha hakuna chakula ambacho kitaletwa na virutubishi kutoka nje wakati virutubishi vinazalishwa hapa nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalize kwa kuwashukuru Sanku kwa kufanya uwekezaji huu mkubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema, kiwanda hiki leo ni cha pili barani Afrika, cha kwanza kiko Afrika Kusini. Tanzania leo tunaandika historia ya kuwa na kiwanda cha pili cha kuongeza virutubishi katika vyakula. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na hao tumeona jukwaa la wasindikiza la warutubishaji wa vyakula Millers for Nutrition, na tutafute neno la Kiswahili ili tuweze kuipeleka vizuri kule kwenye wilaya na halmashauri. Millers for Nutrition is very easy to say. We need also to get a Swahili brand name, tuseme sijui ni nini. Kwa hiyo pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili ni zuri. Nimalize Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kusema sisi Wizara ya Afya pia tutaendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kutumia bidhaa zilizoongezwa virutubishi, kwa sababu usinunue tu mahindi, usinunue unga wa ngano, usinunue mafuta ya kula. Tunataka kila Mtanzania ajiulize, je, unga wa ngano huu ninaopika, je, mahindi haya ninayotumia, mafuta haya ninayokula yameongezwa virutubishi ili kulinda na kujenga afya imara mimi na familia yangu au hapana? Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba sasa nikukaribisha, lakini kabla sijakukaribisha nimeambiwa kuna video fupi, Taji iko tayari. Lakini niwashukuru na TechnoServe kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya, na Mheshimiwa naomba tuone hiyo video, alafu nitaomba sasa utoe tunzo, alafu pia uweze kuongea na hadhara hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Tunafurahi sana kuona unatuongoza vizuri katika mapambano dhidi ya utapiamlo na lishe duni nchini Tanzania. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Afya. Tuangalie sasa video hiyo, na Mheshimiwa unaweza kuangalia kwenye screen ambayo iko mbele yako. Maelezo mafupi ni kwamba video hii
Na TechnoServe ambalo lipo kwa ajili ya kuwasaidia wenye viwanda kuhusiana na swala zima la fortification, na pia huwa linasaidia kuweza kuwapa suluhu ya changamoto mbalimbali ambao wenye viwanda wanazipata wanapokuwa wanataka kutekeleza swala zima la fortification.
tuisikilize.
Unapokuwa na changamoto zozote kuhusiana na swala la fortification, Millers for Nutrition inakuwa ni jukwaa la haraka la kulifuata na kutusaidia. Mfano kama sisi mwaka huu tumekuwa ni baadhi ya kinara katika viwanda mbalimbali hapa Tanzania vinavyoenda kupokea tuzo ya kama watu tunaofanya fortification. Katika swala la ushindani, unapojiunga na Millers for Nutrition inasaidia unapokuwa na bidhaa yako sokoni, kwa sababu tunafahamu sasa hivi ulimwengu unakuwa, chakula hatuli kwa ladha tu, ila tunakula kwa ajili ya kuboresha afya. Unapokuwa unatumia chakula ambacho kimefanyiwa fortification, kinakusaidia pia kujenga mwili na kukupa kinga na pia kuondoa maradhi kama hayo ya udumavu pamoja na utapiamlo.
Imeturahisishia zaidi sisi kuto kupata shida pale nilipokuwa naongeza kasi zaidi kuendelea kuboresha katika uzalishaji. Mfano, inapokuwa imeharibika mashine ya kuongeza virutubishi, nikishaingia kwenye linki nikaandika tatizo ambalo lipo, basi wao kuniunganisha na wahusika kwa haraka inavyowezekana. Au virutubisho vimekwisha, nikiingia kwenye ile linki, basi wao tatizo hilo linatatuliwa kwa wakati. Maanake kama natengeneza unga, basi huwezi kuwa katika kiwango ambacho kinakuwa kinakubalika, unakuwa unajulikana zaidi, kwa sababu unapokuwa unazalisha bidhaa iliyo kwa virutubisho, ni rahisi kupeleka hata bidhaa zetu nchi za jirani. Wakitizama bidhaa inakuwa imekubalika katika viwango, sio kutengeneza bora chakula, hapana. Lakini naamini Watanzania wote tunapokuwa tunasindika bidhaa za vyakula, tunaamini utapiamlo, ulemavu, udumavu, vyote vitakuwa kweli.
Nashukuru sana, tupige makofi kwa video hiyo ambayo inaonyesha waanzilishi wa jukwaa la Millers for Nutrition na waliojitoa kwa muda mrefu kwenye urutubishaji vyakula. Na sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tukuinue pamoja na viongozi, Mheshimiwa mawaziri, twende eneo la jukwaa la kuzungumza ili tutoe vyeti. Na kisha baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakukaribisha uweze kuhutubia. Na baada ya hotuba yako nitakuomba urejee kwenye kiti chako na nitaomba urejee kwenye kiti chako na nitakuongoza kwenye uzinduzi ambao utaufanyia ukiwa katika eneo la meza yako. Naomba Bi Tunsime ujumuike pale tafadhali, kwa sababu wewe ndio utakuwa mhusika wa kuchukua hivyo vyeti na kumkabidhi mgeni wetu wa heshima. Naomba niwaite tafadhali. Mbasira Food Industries Limited, mwakilishi, naomba usimame tafadhali, uende katika eneo la tukio chini ya ngazi na upande. Naomba nikukaribishe mwakilishi wa Azania Group of Companies, nawe ujiongee katika eneo hilo, usimame usubiri, tuwapigie makofi wote wanapopanda wanapokea. Said Salim Bakhresa and Company Limited, mwakilishi, na kuomba nawe pia vile vile usogee karibu na hapo. Camel Flour Tanzania Limited, twende kwa msururu, tunapanda, mwenzako akishuka nawe unapokea, tunapiga makofi. 21st Century Food and Packaging Limited, naomba nanyi pia vile vile msimame katika eneo hilo, msubiri mwenzako ashuke. Wilmar Tanzania Limited, naomba nanyi tuwapigie makofi na karibuni katika eneo, tayari kupokea cheti, hongereni sana. Lina Millers Company Limited, naomba nanyi pia vile vile muweze kusimama, na inafurahisha kwamba leo tunayemwita yupo. Bidco Oil and Soap Limited Tanzania, tafadhali naomba nanyi pia vile vile mjiongee katika eneo hilo, na kila anayepokea cheti pale kwa tabasamu na picha tuwapigie makofi. South Extra Power Tanzania Limited, naomba nanyi tuwakaribishe katika mstari huo kuelekea kwenye kupokea vyeti hivi vya kutambua umahiri wenu na ushiriki wenu. Na Sunkist Bakery, nayo tuwapigie makofi, naomba msimame mwelekee katika eneo hilo hapo. Haya, mkishuhudiwa na waheshimiwa mawaziri, naibu waziri, hongereni sana sana sana, na mtapata picha ya baadaye mkiwa na vyeti vyenu katika meza kuu hapo ambapo nitaitisha picha. Tuwapigie makofi tafadhali. Watakuwa ni South Extra Power Tanzania Limited, Na Sunkist Bakery Limited. Hawa tunawaita machampion wa MN4 Tanzania. Hongereni sana mabibi na bwana. Sasa navyoonyesha Mheshimiwa Waziri, tumpigie makofi mengi sana mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Mbunge, waziri wetu wa Wizara ya Afya, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Ndugu Felix Brooks Church, mtendaji mkuu wa kampuni ya Sanku PHC Tanzania, Mheshimiwa Ummy Nderiananga, naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia uratibu, Mheshimiwa Exaud Kigahe, mbunge, naibu waziri wa viwanda na biashara, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni, mwenyeji wetu, wawakilishi wa mashirika ya kiserikali mlioko hapa TFSN na TBS, Ndugu Rizwan Yusufali, mtendaji mkuu wa TechnoServe, wageni wetu kutoka Jamhuri ya Kenya, wageni wetu kutoka Jamhuri ya Ethiopia, karibuni sana Tanzania. Mwakilishi wa mashirika ya umma Umoja wa Mataifa, mwakilishi wa mashirika ya kimataifa yasiyokuwa ya kiserikali, wawakilishi wa sekta binafsi ambao ni wasindikaji, wengi mmepata vyeti hapa, lakini pia natambua uwepo wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Kinondoni, wakurugenzi wakurugenzi na watendaji wengine wa serikali mlioko hapa kutoka wizara za Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara, wafanyakazi wa kampuni ya Sanku, natambua uwepo wa viongozi wa dini, tunashukuru kwa ridhaa yenu. Baada ya kuwatambua viongozi wa dini, tambue uwepo wa wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niwasalimu tena kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi na wageni waalikwa wote mlioko hapa, nataka niungane na waliotangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia leo kukutana hapa tukiwa tumetoka maeneo mbalimbali, wakiwemo ndugu zetu kutoka Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Ethiopia, lakini tukiwa na afya njema. Hafla hii kwetu sisi ni muhimu kwa kuwa licha ya kufungua rasmi kiwanda hiki kipya cha kwanza kinachotengeneza virutubishi Premix Blending Plant, itafanya kazi ya kuzindua tovuti poto ya mtandao kwa ajili ya wasindikaji wa unga na mafuta ya kula uliobuniwa na muungano wa makampuni makubwa ulimwenguni ya usindikaji chakula uitwao Millers for Nutrition. Lakini mbili, nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa pamoja na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, pamoja na Mheshimiwa Ashatu Kijaji, Waziri wa Viwanda Biashara, kwa pamoja Kusimamia vyema ajenda ya kitaifa kuhusu masuala ya lishe. Nitumie nafasi sasa kumpongeza ndugu yetu Bwana Felix Brooks Church, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Sanku PHC Tanzania, kwa kutekeleza maono haya makubwa ya kuanzisha kiwanda hiki mahususi kwa ajili ya kutengeneza virutubishi ambavyo vitatumika katika kurutubisha aina zote za unga wa mahindi na ngano pamoja na mafuta hapa nchini. Hii ni hatua kubwa sana ya mafanikio katika jitihada za kuwafikia Watanzania kwamba wanapata lishe bora. Niendelee kuwapongeza wadau wote wa lishe, hususani sekta binafsi, kwa mchango wenu mkubwa katika eneo hili la lishe. Sina shaka nyote mnakubaliana nami kuwa wadau wote wa lishe wakati wote mmekuwa sehemu ya utekelezaji wa mipango, mikakati na afua mbalimbali za lishe hapa nchini. Niwashukuru na kuwapongeza sana washirika wa maendeleo kwa kuendelea kushirikiana na serikali yetu. UNICEF mko hapa na wengine wote mlioko hapa. Serikali inatambua na kuthamini mchango wenu mkubwa katika maeneo mbalimbali ambayo pia ni muhimu kwetu katika kuimarisha masuala ya lishe. Ndugu wageni wote mlioko hapa na viongozi wa serikali, nimechelewa kuja kwenye kikao hiki ambacho kingefanyika saa 5 kwa sababu tulikuwa na kazi maalum, na kazi hiyo ilikuwa chini ya Mheshimiwa Rais, na baadaye nilimwaga kwamba nina ratiba ya kuzindua kiwanda kipya cha kwanza hapa Tanzania kinachotengeneza virutubishi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, baada ya kupata taarifa hii, kwanza amenituma niwapongeze wanasanku wote kwa hatua hii ambayo imelifikisha taifa letu hapa leo. Lakini mbili, amenituma kuleta salamu kwa wanasanku, viongozi na wadau wote. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Makamu. Vile vile Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, makamu wa rais, anaungana na Mheshimiwa Rais kuwasalimia wanasanku, kuwapongeza wanasanku, lakini wadau wote wa lishe na wageni wetu kutoka Kenya na Ethiopia, wote mnasalimiwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Viongozi hawa wamenituma nilete salamu hizi, wamefurahi kwa hatua hii ya mafanikio ambayo mmeifikia kuanzisha kiwanda hiki cha kwanza hapa nchini, na wamenituma niendelee kuhakikishia kwamba serikali yetu ya awamu ya 6 itawaunga mkono wakati wote mnapoendesha kiwanda hiki. Naposema kuwaunga mkono ni pamoja na lile ombi la kwamba hatuna sababu ya kuagiza virutubisho nje kwa sababu vinatengenezwa hapa ndani. Kwa Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, nenda kwenye kamati ya bajeti waambie watengeneze maneno virutubishi vinavyoingia kutoka nje kwa sababu vinatengenezwa hapa sasa. Na nyie wadau, ujumbe ndio huo. Nataka virutubishi vinapatikana hapa, wala msiagize nje, mtapata shida bure usafirishaji. Kila kitu kinapatikana wapi? Hapa Sanku. Sanku oye! Ndugu wageni na viongozi wenzangu mlioko hapa na wadau, ni ukweli usiopingika kuwa kiwanda hiki kitakuwa na manufaa makubwa kwa mwekezaji mwenyewe, lakini kwetu wa Tanzania na majirani zetu. Kama mnavyofahamu, Watanzania wengi vyakula vyetu vikuu ni vya nafaka, hususan mahindi, na tumesikia kuwa hata mpunga nao umeelezwa hapa kwamba na wenyewe lazima upate nafasi kwenye virutubishi. Ndugu yetu bwana kutoka Kenya, jina hilo hilo kutoka Kenya. Kwa hiyo mazao yote haya yanahitaji virutubishi, na hivyo Watanzania watapata unga mzuri ulioongezwa thamani kwa maana ya kuongeza virutubishi. Lakini pia Kwa kuwa kiwanda hiki ni cha pili Afrika kutoka kile cha Afrika Kusini, kwa kiwanda hiki ni tegemewa kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi majirani wa SADC ambao wako mbali na Afrika Kusini. Kwa hiyo kiwanda hiki kina mahitaji makubwa. Nataka nichomeke hapa kwa kuhakikishia kwamba serikali yetu itafanya kazi ya kukutangaza pia na wewe upate masoko ya uhakika ili upanue kiwanda kwa manufaa ya nchi yetu. Kiwanda hiki pia kitawasaidia wasindikaji wa aina zote hapa nchini na jirani ili kupata virutubishi kwa ajili ya kuchanganya kwenye unga ambao nimeutaja hapa. Hatua hii itaongeza kasi ya usambazaji wa vyakula vyenye virutubishi kote nchini na pamoja na idadi ya walaji nayo itaongezeka kwa kutumia vyakula vyenye virutubishi. Kiwanda hiki pia kitaleta manufaa makubwa kwa Watanzania wazalendo, wazalishaji wa malighafi zinazotumika katika uzalishaji na kujiongezea vipato vyao. Kutokana na uwezo wa kiwanda hiki, kitaweza pia kutoa huduma nyingi katika nchi jirani kama ambavyo nimeeleza, na kwa hiyo taifa letu litapata mapato kwa nchi kwa fedha za kigeni. Lakini pia kiwanda hiki pia kitapunguza gharama kubwa ya uagizaji virutubishi kutoka mbali ambavyo pia vinatoka kwenye nchi mbalimbali na ubora tofauti. Hapa itathibitiwa na TBS ambayo tunayo hapa nchini. Lakini hii ni fursa mzuri pia kwa kuongeza ajira kwa vijana wa Kitanzania. Tunakushukuru sana Mkurugenzi Mkuu wa Sanku, kitendo chako cha kiwanda hiki tunaamini utapata vijana 10, 20, na ukipanua watafika mpaka 100, na panua zaidi wafika mpaka 1000. Kwa hiyo unaingia kwenye daftari letu la wadau ambao wanachangia katika kupambana na changamoto ya ajira. Ndugu viongozi na wengine waalikwa, hatua hii ni sehemu ya mkakati mpya wa jitihada za serikali zetu na washirika wake katika kuwezesha usindikaji bora na uwekaji virutubishi kukidhi mahitaji ya mwili. Urutubishaji huo utachochea kuendelea kupungua kwa viwango vifo vya kina mama wanaojifungua pamoja na vifo vya watoto wachanga vinavyotokana na matatizo yanayohusiana na upungufu wa damu mwilini. Kwa upande mwingine, utaimarisha afya ya watoto wa kike walio katika rika balehe kwa kuwapunguzia changamoto ya upungufu wa damu. Lakini vile vile utasaidia kuimarisha afya za watoto kwa kukabiliana na tatizo la kupungua kinga mwilini ambalo ni chanzo cha watoto kuugua mara kwa mara, lakini pia kupunguza matatizo ya vichwa vikubwa, mdomo, sungura na mgongo wazi kwa watoto. Ndugu viongozi na wengine waalikwa, kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba sambamba na uzinduzi wa kiwanda ambao tayari nimeufanya, nitakuja kutamka tu mwishoni, lakini nitafanya kazi ya kuzindua tovuti ambayo ni mahususi kwa ajili ya mtandao wa wasindikaji wote wa chakula, hasa unga na mafuta ya kula. Mtandao huu una manufaa makubwa, kwani pamoja na mambo mengine unakusudiwa kutumika katika kutoa elimu na kuongeza ujuzi kutoka kwa wasindikaji wakubwa waliobobea kwenye teknolojia ya usindikaji hapa nchini na kwingineko duniani. Lakini vile vile ni fursa nyingine nzuri kwa wasindikaji kujiendeleza, kama vile kwani nimearifiwa kuwa kupitia tovuti hiyo wasindikaji wataunganishwa na wafadhili na kupata misaada mbalimbali kielimu, kimtaji na mambo mengine. Misaada hiyo itawezesha kuboresha mifumo ya usindikaji pamoja na uhakika wa ubora wa viwango vya virutubishi katika vyakula. Vile vile nimeelezwa kuwa uamuzi wa kuanzisha tovuti hii ulifikiwa katika kongamano la kimataifa la virutubishi Micronutrients Forum lililofanyika mjini The Hague nchini Uholanzi mwaka 2023, ambapo nchi yetu pia iliwakilishwa. Na sana shirika la TechnoServe waliohusika katika kuhakikisha mtandao huu wa wasindikaji wa chakula hasa unga na mafuta ya kula hapa nchini Na nimefurahi sana kusikia kuwa baadhi ya wasindikaji wameelimishwa faida za kujisajili na mtandao huo, namna kuutumia, na sasa wamesema wako tayari kuanza kuutumia, na kwa hiyo nitauzindua baada ya hotuba yangu. Ndugu wageni waalikwa, mkakati wa urutubishaji vyakula hapa nchini haukuanza leo. Kama mnakumbuka, mnamo mwaka 1994 hayati Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais wa serikali ya awamu ya pili alizindua mpango wa kwanza wa kitaifa wa urutubishaji chumvi kwa kuongeza madini joto uitwao kwa lugha ya kigeni Universal Salt Iodization. Mpango huo ulizinduliwa kwa lengo la kuhakikisha kuwa binadamu na wanyama wanapata madini joto ya kutosha kukidhi mahitaji ya mwili. Sote tunafahamu kuwa faida kubwa za matumizi ya madini joto ni kuzuia madhara yatokanayo na upungufu wa madini hayo mwilini kwa jamii yetu na hasa kwa wajawazito. Hii inaenda pia kwa vijana balehe na watoto wa kawaida. Athari hizi ni pamoja na ukuaji duni wa ubongo kwa mtoto akiwa tumboni na hata baada ya kuzaliwa, unaosababisha uwezo mdogo wa kufikiri na kutenda tangu utotoni. Kadhalika, mtoto kuzaliwa njiti au kuzaliwa uzito mdogo chini ya kilo 2.5, ulemavu wa mwili, ulemavu wa akili, mtindio wa ubongo, ukiziwi, ububu na mtoto kutofundishika. Licha hayo husababisha kuharibika pia kwa mimba au vifo vya watoto wachanga. Kwa upande wa watu wazima, upungufu wa madini joto husababisha uchovu wa haraka wa mwili, hisia ya baridi, kuongezeka uzito, uvimbe wa tezi ya shingo goita, na hatimaye kupunguza uzoefu wa mtu wa kufanya kazi na kuathiri shughuli za uzalishaji mali na kuongeza uchumi. Hii inatokana na ukweli kwamba watu wenye upungufu wa madini joto wako kwenye hatari ya kupoteza 15% ya uwezo wao wa kufikiri pamoja na uwezo wa kutoa maamuzi sahihi wanapokuwa wanatakiwa kutoa maamuzi. Ndugu wageni waalikwa, tangu kuanza kwa utekelezaji wa mpango huo umekuwa wa mafanikio makubwa sana, na takwimu zilizopo zinabainisha kuwa zaidi ya 90% ya kaya zinatumia chumvi yenye madini joto, lakini vile vile 61% ya kaya hizo zinatumia chumvi yenye viwango vya kutosha vya madini joto vinavyohitajika kukidhi mahitaji yote ya mwili kwa mujibu wa vigezo vya Shirika la Afya Duniani. Ndugu wageni waalikwa, ndugu viongozi, katika hatua nyingine, serikali kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali iliendelea kupanua wigo wa urutubishaji na kuzindua mpango wa kitaifa wa kurutubisha chakula kutumia madini chuma, lakini pia tuna zinki, vitamin B12 na asidi ya foliki kwa unga wa ngano, mahindi na vitamin A kwa mafuta ya kula. Uzinduzi wa mpango huu ulifanywa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliyekuwa rais wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni nukuu maagizo aliyotoa mwezi Mei mwaka 2013 kama ifuatavyo: urutubishaji wa chakula uwafikie waathirika wakubwa wa ukosefu wa virutubishi ambao wengi wengi wako maeneo ya vijijini. Na penda kunukuu. Kwa mafanikio yaliyofikiwa kwa mwongozo huu mmoja tangu kuzinduliwa kwa mpango wa kitaifa wa kuongeza virutubishi kwenye vyakula ni kwamba viwanda, wazalishaji wote wakubwa wa mafuta ya kula na unga wanaendelea kuongeza virutubishi katika bidhaa kwa kama serikali ambavyo ilikuwa imeelekeza. Na kama mtakumbuka, mwaka 2017 aliyekuwa makamu wa rais wa serikali ya awamu ya 5 ambaye kwa sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliendelea kuweka msisitizo kuhusu dhamira ya serikali ya urutubishaji chakula. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kutoa msisitizo katika swala la kukabiliana na changamoto za utapiamlo kupitia uongezaji wa virutubisho kwenye vyakula. Jitihada zake zinaonekana kutokana na maelekezo mbalimbali na mageuzi makubwa ambayo amekuwa akiyasimamia upande wa lishe, ikiwa ni moja ya kuelekeza wakuu wa mikoa Kutoa taarifa za maendeleo ya shughuli za lishe kwa maafisa wake kila mwaka. Isitoshe, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, mnamo mwaka 2021 alitoa msisitizo kwa kuyataka makampuni ya Sanku kuwekeza katika urutubishaji wa chakula kwa kutumia malighafi inayozalishwa hapa nchini. Maelekezo hayo ameyatoa kwa lengo la kujenga uwezo wa nchi na kuacha utegemezi kutoka nje ya nchi. Ndugu viongozi, katika hili nawapongeza sana wamiliki wa kiwanda hiki cha Sanku kwa hatua hii ya kuunga mkono serikali yetu kupitia uwekezaji katika kiwanda hiki cha kuongeza virutubishi. Nimefarijika sana kiwanda hiki cha kutengeneza virutubishi kimefikia hatua mzuri, na nimesikia kuwa kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kuzalisha takriban tani 6 za virutubishi kila siku. Hongera sana. Hongera sana. Lakini tuna matumaini pia kutumia 80% ya malighafi iliyozalishwa hapa nchini. Nitoe rai kwenu kutekeleza dhamira hiyo kwa vitendo, na kwa sababu tuko pamoja, basi pale ambapo mtakwama, serikali itawasaidia kupata malighafi kutoka ndani ya nchi. Na kwa upande wetu wa serikali, tutaendelea kuhakikisha kuwa urutubishaji chakula unafanyika nchi nzima na unakuwa endelevu. Nimesikia hoja kuhusu urutubishaji chakula kuwa swala la lazima kama ilivyowasilishwa kupitia risala iliyosomwa na mtendaji mkuu wa kiwanda cha Sanku. Hoja hii ni thabiti na imepokelewa. Serikali kupitia sera zetu tumeweka sheria na kanuni zinazosimamia urutubishaji chakula, ikiwemo ile ya chumvi na madini joto ya mwaka 2010 iliyofanyiwa mapitio mwaka 2023. Sheria hii iko chini ya Mamlaka ya Chakula, Dawa na Vipodozi TFDA, na ile ya urutubishaji chakula ya mwaka 2011 hususani unga wa ngano na mahindi, madini chuma, zinki, vitamini B12 na asidi foliki pamoja na mafuta ya kula yanayowekwa vitamini A. Sheria na kanuni tulizonazo bado zinaendelea kutekelezwa na taasisi iliyopewa mamlaka ya udhibiti wa chakula ya Shirika la Viwango la Tanzania, na namuona mkurugenzi mkuu yuko hapa. Mkurugenzi mkuu TBS, endelea kusimamia. Lakini pia TBS iko chini ya viwanda vya biashara. Hakikisheni kuwa mnawatembelea hawa, mnauliza mafanikio yao, mnajua changamoto zao, halafu mshiriki pamoja namna ya kuzitatua ili wasikwame. Tunataka wasikwame, waende vizuri ili waweze. Lakini viwanda vya biashara, endeleeni kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI ambao wako kwenye maeneo ambako malighafi tutazipata. Wananchi wetu wasisitizwe, kama ni kulima zao fulani walime, kama ni uzalishaji wa aina yote ile ya bidhaa ambayo itatumika hapa kama malighafi ipatikane nchini kwa wingi. Kwa hiyo mfanye kazi kwa pamoja, ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Kilimo na wizara zote zinazohusika na uzalishaji wa malighafi kwa ajili ya kuzalisha virutubisho hapa ndani. Kadhalika iko sheria ya afya ya umma ya mwaka 2009, Public Health Act 2009 sura ya 5, inayohusu ukaguzi wa usalama wa chakula, usafi wa chakula na lishe katika maeneo ya masoko. Kadhalika hii maafisa afya na mazingira wanahusika moja kwa moja katika ufuatiliaji na utekelezaji wake katika ngazi zote, kuanzia viwanda vinavyosindika, mnyororo wote wa usambazaji na uuzaji hadi ngazi za kata. Kinachotakiwa hapa ni elimu na miongozo mbalimbali ya namna ya kutekeleza kupitia kada zetu zote. Ndugu viongozi, nimesikia hoja ya kuwajengea uwezo maafisa afya ili waweze kusimamia vyema viwango vya ubora vya kimataifa kuanzia ngazi ya uzalishaji hadi sokoni kwa mlaji. Swala hili ni muhimu na kwa kuwa linahakikisha usalama wa mlaji pamoja na kumudu ushindani wa masoko ndani na nje ya nchi yetu, hii itakuwa ni eneo ambalo tunalisimamia kwa pamoja. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, nafahamu kwamba mafanikio ya serikali katika kutekeleza mipango, mikakati na afua mbalimbali za lishe yametokana na ushirikiano mzuri uliopo na watendaji wengi na wengine kutoka sekta Binafsi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wadau wote mnaoendelea kuchangia katika shughuli za serikali ili kupunguza viwango duni vya lishe hapa nchini. Swala la lishe kama nilivyosema awali, ndani ya serikali ni mkakati wetu, lakini pia serikali inatambua na kuthamini jitihada zote ambazo wadau mnazifanya kwa ajili ya kukabiliana na upungufu wa lishe, na kwa hiyo kila mmoja ahakikishe kuwa uzalishaji unakuwa na lishe inasisitizwa, elimu inatolewa na kila mmoja awe anashiriki kwenye mpango huu wa lishe. Niwaombe muendelee kuongeza juhudi zaidi, kwani mwanga tayari umeanza kuonekana. Serikali yetu inawahakikishia wazalishaji wa virutubishi kuwa tunaanza kuwalinda kuanzia sasa kwa mahitaji yenu yote ambayo mnahitaji. Ndugu wageni waalikwa, sina shaka swala la kila mtu kutumia chakula kinachorutubishwa linawezekana kutokana na ukweli kwamba karibu kila mtu hapa nchini anatumia vyakula vya unga wa mahindi au unga wa ngano, na pia anakula wali, na wali tunatengeneza vitumbua, na wenyewe lazima viwe na virutubishi. Watu ukisaga ule mchele unapata unga. Matumizi makubwa si Waislamu vitumbua, lakini sio Waislamu tu, wote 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 vitumbua. Basi virutubishi navyo viwepo. Na najua watu wengi mnapenda ugali, uji, pika maandazi, chapati, mkate, keki, vyote hivi vinahitaji virutubishi. Ndugu wageni waalikwa, nitumie pia nafasi hii kuwashukuru waandaaji wote wa shughuli hii, hasa shirika la TechnoServe na kampuni ya Sanku Tanzania. Lakini pia niwapongeze sana watendaji wote wa serikali kuu kwenye wizara mbalimbali mlioko hapa. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru wadau wetu wengi wa maendeleo ambao pia wako hapa, UNICEF wako hapa. Lakini washukuru pia ndugu zetu kutoka nchi jirani kwa kuungana nasi leo. Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Ethiopia ni nchi marafiki, nchi majirani na ni ndugu wa kuzaliana. Tunatambua ushirikiano huu. Niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kuwapa ushirikiano wote wakati wote mnapohitaji katika kukamilisha mkakati huu wa virutubishi wa kwenye unga mbalimbali. Mikakati hii pamoja na ile ya lishe tunaendelea kuisimamia kwa pamoja, na kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki tunazungumza vikao vyetu vya mawaziri vya kisekta kuzungumzia mambo mbalimbali ikiwemo na lishe. Ndugu viongozi, kutokana na umuhimu wa masuala ya lishe kwa jamii na hasa kwa maendeleo ya taifa letu, ninaomba sasa nitumie nafasi hii kuweka msisitizo kuhusu maeneo muhimu kama ifuatavyo, nikiwa naelekea kukamilisha hotuba yangu. La kwanza, kuimarisha mkakati wa elimu ya manufaa ya urutubishaji. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, waathirika wengi wa upungufu wa virutubishi mwilini wanaishi maeneo ya vijijini. Lakini pia wasindikaji unga wanaotumia vinu kusagisha unga kutokana na mazao ya huko vijijini wako maeneo ya miji. Hata hivyo, bado kuna changamoto ya wananchi hao wote kutokuwa na elimu ya manufaa ya urutubishaji, namna ya kupata virutubisho na pia mwongozo wa namna ya kuchanganya virutubisho kwa viwango stahiki kulingana na sheria kukidhi mahitaji ya mwili. Kutokana na changamoto hizo, sasa Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na wadau wote muhimu kuandaa mkakati mahususi wa kuelimisha umma mpaka vijijini. Hakikisheni wananchi wanapata uelewa mpana wa umuhimu wa virutubishi vinavyochanganywa kwenye chakula na katika kukabiliana na changamoto hizo lishe. La pili, kujumuisha wasindikaji wadogo wanaofungasha unga wa mahindi kwenye kanuni za sheria. Ninafahamu kuwa kanuni za awali za sheria ya urutubishaji chakula zinatumika hazijajumuisha wasindikaji wadogo wanaofungasha unga wa mahindi. Sheria hii ilizingatia na kuweka msisitizo zaidi kwa urutubishaji wakubwa na wakati tu.
Hivyo ninaelekeza Wizara za Viwanda na Biashara kamisheni maboresho ya kanuni mapema na ili zianze kutumika na hivyo kuakisi mahitaji ya mazingira ya sasa ya urutubishaji na kuongeza wigo wa matumizi ya vyakula vinavyorutubishwa. Sasa kwa kuwa viwanda, Wizara ya Viwanda mna kiwanda kimoja tu, na mimi sitaki kupiga debe leo vianzishwe vingine, kwa sababu Sanku bado ndo anaanza, nataka apate faida kwanza. Sanku ongeza uzalishaji. Tunatamani sana viwanda viongezeke, lakini katika hili Sanku apanuke kwanza, si ndio? Ili aanze kufanya hii kazi. Tatu, utatuzi wa changamoto kuhusu upimaji na uhakiki wa usahihi na urutubishaji wa chakula. Serikali kwenye eneo hili inafahamu uwepo wa changamoto ya upimaji na uhakiki na usahihi wa urutubishaji wa chakula ambayo imeelezwa pia katika risala ya mtendaji mkuu wa Sanku. Ili kutatua changamoto ya namna hii ya kupima na uhakiki usahihi na urutubishaji chakula, wataalamu wa lishe sasa popote mlipo, oneni umuhimu namna kushirikiana na wadau wa maendeleo kulipatia ufumbuzi eneo hili. Vile vile tumieni vizuri fursa ya uwepo wa maabara zetu hapa nchini, lakini pia shirikianeni na wanazuoni kutengeneza vivunge rapid test kit kwa ajili ya upimaji wa kiwango cha virutubishi. Hii itasaidia sana halmashauri kuvipata kwa urahisi na itawasaidia wananchi wetu kupima na kutambua kwa urahisi, lakini pia kuvinunua nayo pia itakuwa na gharama ndogo. Nne, kuandaa mpango maalum wa kununua vinu vya kuchanganya unga na ngano na mahindi. Halmashauri zote nchini zihakikishe mashine vinyunyizi dosifiers zinafungwa kwa utaratibu uliowekwa kwa kila kinu kinachosagisha unga wa kula. Aidha, uandaliwe mpango maalum wa namna ya kununua vinu vya kuchanganya unga na ngano au mahindi ulio tayari. Vinu hivyo vinatakiwa vipatikane hapa nchini kote kwa wingi na kwa gharama nafuu. Nakiri kwamba Mheshimiwa Waziri ameeleza mpango wa Wizara ya Afya ule ambao tumeanza wa kununua vinu kadhaa kupeleka vijijini, na sasa bajeti ya mwaka huu ametenga bilioni 1, na yeye mwenyewe amekiri kwamba haitoshi. Wadau, sekta binafsi, changamkieni eneo hili, nayo ni biashara pia. Hivi vinu vinapatikana, vinauzwa kule mtaani milioni 6, 5, 4. Ukivipata vinu hivi ukapeleka vijijini huko, ni biashara nzuri. Tuna vijiji zaidi ya 10,000 na ngapi, vyote vinahitaji hizi mashine ndogo ndogo ambazo nimeziona pale. Kwa hiyo wafanyabiashara wadogo, wajasiriamali, changamkieni sekta hiyo ili nayo iwaletee manufaa, lakini huku tukinufaika kwa kuwa na mashine hizo mpaka ngazi ya vijiji. Tano, kuweka kipaumbele cha urutubishaji chakula kwenye maeneo yenye viwango vikubwa vya upungufu wa damu na udumavu. Wizara ya Afya mara nyingi inatoa takwimu za hali ya udumavu nchini. Kipata jedwali hilo, angalia wapi unatakiwa kupeleka hiyo. Tuelekeze vimashine hivi vya urutubishaji kwa wingi kwenye eneo hilo. Kwa mikoa yenye viwango vikubwa vya upungufu wa damu na udumavu, ianze mara moja urutubishaji wa chakula kuanzia ngazi ya vijiji, ili baada ya miaka 5 kuanzia sasa zaidi ya nusu wa Tanzania wao wanatumia chakula kilichorutubishwa. Hatua hii itachochea kasi ya kupungua kwa vifo vya kina mama ambao wanajifungua pamoja na watoto wao wachanga kutokana na matatizo yanayohusiana na upungufu wa damu mwilini. Lakini pia itasaidia kupungua kwa kinga mwilini. Tutakabiliana na upungufu wa damu mwilini, kinga mwilini, lakini vile vile itapunguza matatizo ya kichwa, vichwa vikubwa na mgongo wazi kwa watoto. Hivyo serikali tunapoendelea kwenda kupambana na tatizo hili itaunga mkono wadau wote katika kuhakikisha kwamba tunafikisha elimu hii, vifaa hivi kwa wananchi huko vijijini. Sita, maandalizi ya kongamano la kitaifa. Watendaji wa serikali mshirikiane kwa pamoja na wadau wetu kufanya maandalizi ya kongamano la kitaifa la virutubishi, National Food Fortification Summit, kufuatia kongamano la kwanza lililofanyika mwaka 2017. Kongamano hilo lifanyike kutoa fursa ya tathmini ya maazimio pamoja na kupanga maazimio mapya kwa mustakabali wa maendeleo ya ukuaji wa uchumi wa taifa letu.
Saba ni usajili katika mtandao wa wasindikaji wa chakula. Wasindikaji wote wa chakula hapa nchini, tumieni fursa uwepo wa tovuti ambayo tutaizindua hapa muda mfupi, mahususi kwa ajili yenu, ambayo nitaizindua baada ya kuhitimisha hotuba yangu. Tovuti hii ni kwa ajili yenu, mjiunge na mjipakulie elimu. Vile vile huko ndani mtapata taarifa ya teknolojia mpya ya kuboresha usindikaji wa urutubishaji wa chakula pamoja na kupata misaada ya kitaalamu. Hii ni kutokana na ukweli kwamba kupitia tovuti hiyo mnaweza kuuliza maswali, lakini pia mkajibiwa. Na ya mwisho, utunzaji wa hifadhi wa virutubisho. Ili kulinda afya za walaji, wasindikaji wote mzingatie namna ya kutunza virutubisho hivi, vinyunyizi hivi vya virutubisho ili visiharibike na tuendelee kuvitumia kwa maslahi ya afya zetu. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kutumia nafasi hii kusisitiza kwamba Wizara ya Viwanda kupitia serikali itashirikiana na Sanku kuhakikisha kwamba mnaenda vizuri. Wizara ya Afya itashirikiana na Sanku kujiridhisha uzalishaji unaongezeka na usambazaji unapanuka. Wizara ya Afya pia pamoja na Ofisi ya Waziri Mkuu mtaratibu namna ya kukutana na wadau, kuhamasisha, lakini pia kuandaa hiyo International Summit ambayo itafanyika popote kadiri mtakavyopanga, ili kualika wadau kutoka nje kuja kujadili namna bora ya kupambana na mahitaji ya lishe. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, tunapokutana wengi wengi hivi, wana mambo mawili. Moja ni kuwapa taarifa tena kwamba mwaka huu mwezi wa 11 kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kila Mtanzania anayo haki ya kwenda kuomba kuwa kiongozi, lakini pia kupiga kura. Na nafasi za mwezi wa 11 mwaka huu ni wenye viti wa mitaa, vijiji na vitongoji. Nyie mko jijini Dar es Salaam, mko kwenye mitaa, nenda mgombee, mnayo haki. Kiamua nenda, taka mwenyekiti wa mtaa, nenda kagombee, unayo haki. Sasa mjiandae. Mkiwa mnajiandaa, tutakuwa na zoezi mwezi wa 8 la kuhakiki daftari la mpiga kura, uone kama jina lako lipo kwenye mtaa wako, ili siku ya kupiga kura usiende mbele ukakuta jina halipo. Lakini pia inawezekana tulipoandikisha kwa mara ya mwisho ulikuwa chini ya miaka 18. Sasa umefikia miaka 18 zaidi, hauko kwenye daftari, nenda kajiandikishe sasa, ili uwe ndani ya daftari, utumie haki yako ya msingi ya kuchaguliwa na kupiga kura. Lakini tatu, inawezekana tulipoandikisha uliandikisha ukiwa Tanga Muheza, leo huko jijini Dar es Salaam unakaa Manzese, kajiandikishe, badilisha, waambie nilikuwa Muheza Tanga, sasa niko Manzese, nitapiga kura Manzese, naomba uongozi hapa Manzese, nenda kajiandikishe. Hayo yote tunayafanya kuanzia sasa mpaka mwezi wa 8. Kila mmoja ajitokeze. La pili, ile kampeni yetu ya uhifadhi wa mazingira, tunaendelea kubuni namna ya kuhifadhi misitu yetu isikatwe ovyo, na hii tunapiga vita matumizi ya kuni, matumizi ya mkaa unaotokana na miti kwa ajili ya kupikia. Sasa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na mkakati mzuri tu wa matumizi ya nishati safi kwa kupikia. Nishati safi ni gesi, umeme na mkaa unaotokana na makaa ya mawe yanayopatikana kule Kiwira na kule Songea, sio mkaa unaotokana na miti. Mkaa wa miti na kuni zenyewe ni nishati chafu ambayo sasa hatuzihitaji. Tumeanza kampeni, kila mmoja ajiandae, na tumepanua wigo wa makampuni mbalimbali kuleta mitungi ya gesi, kuuza majiko ya gesi, ili watu sasa waanze kubadilisha teknolojia. Lakini tumetoa kwanza eneo maalum taasisi zote, wale wanaopika chakula kuanzia watu 20 na kuendelea, majeshi, shule, magereza, si wapi wapi kote. Mwisho mwezi huu tarehe 30 wao wameshabadilisha teknolojia, wapikie gesi au umeme au makaa ya mawe na sio ya miti. Huku nyie mtu mmoja mmoja mnaanza kubadilisha teknolojia. Malengo yetu ni katika kipindi kifupi sana tuwe tumeshafika Bali kila mmoja anatumia gesi na umeme, na kwa kuwa umeme unakuja mwingi sasa, tuna uhakika umeme huu utakuwa rahisi, mwingi wa kutosha na wa gharama nafuu. Kwa malengo ya kitaifa kuwafikia mwaka 2030 tutakuwa tumeshafikia 80% ya Watanzania kuwa wanatumia nishati safi hizo ambazo nimeelezea. Hapa jijini Dar es Salaam tuna mradi wa kufanya installation ya mabomba ya gesi kila nyumba, zoezi ambalo linaendelea kwa sasa. Na eneo la Mikocheni hili kupitia eneo la TPDC tayari wanatumia gesi. Agiza ufungiwe bomba la gesi mpaka nyumbani kwako, wewe unafungua tu unapika wakati wote unapotaka. Ushaachana na hiyo. Kwa hiyo haya ni mambo mawili muhimu ambayo ilikuwa lazima niyaseme tunapokutana, tukumbushane na kila mmoja ayajue. Sasa naenda mwisho, sababu wanasiasa tuna mwisho. Nisikia nimetaja mwisho, mwisho. Sasa mwisho kabisa, mwisho kabisa, nirudie kuwapongeza sana uongozi wa kiwanda cha Sanku kwa kazi nzuri, na niwatakie wafanyakazi wa Sanku, ndugu zangu wa Tanzania, msaidieni mkurugenzi mkuu na mmiliki wa kampuni, fanyeni kazi sana kwa uaminifu. Kuna vitu vinatamanisha hapo vya shilingi milioni mbili mbili. Hapana, hakikisha huyu anapata faida, anapanua kiwanda, tuwalete ndugu zetu wa Tanzania wengine wafanye kazi hapa. Naamini hili mtalitekeleza kwa sababu sina mashaka na nyie. Na kwa upande wa serikali, sitaendelea kuenzi maono haya waasisi wa taifa hili ya katika harakati za kukabiliana na changamoto za utapiamlo pamoja na kuzingatia hatua nyingine zote, huku pia nikiwataka wadau wetu kuendelea kufungua fursa za Watanzania kwa ajili ya kutumia virutubisho. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, sasa niko tayari kuzindua tovuti maalum kwa ajili ya wasindikaji baada ya kuwa nimezindua kiwanda chetu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakupongeza kwa makofi na tunakuomba tukurejeshe katika meza kuu ambapo kwa heshima tutaomba uendelee kusimama ni kuongoze katika uzinduzi. Naomba wapiga picha muwe tayari tafadhali, na kitufe kinaletwa hapo mbele yako, na nitahesabu 1, 3 mpaka 1, na kisha baada ya hapo kutakuwa na mlipuko wa konfeti, na tutakuomba uketi uangalie video maalum ya dakika 1, na kisha baada ya hapo tutapiga picha 2 3 za ukumbusho. Mabibi na bwana, tupo tayari? 3, 2, 1. Naomba mheshimiwa ubonyeze kitufe tafadhali. Makofi mabibi na bwana. Huu ni uzinduzi wa kiwanda cha kuzalisha virutubishi Sanku Nutrient Premix Blending Factory na jukwaa la uzalishaji vyakula vyenye lishe Millers for Nutrition Initiative. Karibuni mkae katika meza kuu, tuangalie screen video maalum kwa ajili ya tukio hili.